Shirika hili linafanya kazi kwa mujibu wa sheria kama nilivyotangulia kusema hapo awali, na shirika hili lipo chini ya Wizara ya Uchukuzi, ambapo hapo awali ilikuwa chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Shirika hili lina majukumu mengi ambayo naomba niyataje. Majukumu hayo ni pamoja na kuhakikisha kusimamia na kudhibiti usafiri wa majini kwa kuhakikisha usalama wa vyombo vyenyewe, abiria, mizigo yao pamoja na mazingira yote ya usafirishaji. Tunaposema kuhakikisha usalama wa vyombo na abiria pamoja na mazingira, ni pamoja na kuhakikisha kwamba vyombo tunafanya, sisi TASAC tunafanya kaguzi mbalimbali katika vyombo hivyo, kuhakikisha kwamba hao wanaoendesha hivyo vyombo wanakuwa na utaalamu wa kutosha. Lakini si hilo tu, tunapofanya kaguzi pia tunakuwa tunahakikisha kwamba kunakuwa kuna vyombo vya usalama ili inapotokea tatizo lolote au dharura yoyote, waabiria wanaweza kuokolewa na wakatoka wakiwa salama. Pia TASAC katika hilo ina jukumu ya kusimamia na kudhibiti bandari, lakini TASAC pia ina jukumu la kuratibu utafutaji na uokoaji pale inapotokea dharura yoyote majini. Katika kufanya jukumu hilo, TASAC ina kupitia kurugenzi ya Directorate, kurugenzi ya Maritime Safety Security and Environment ina kitengo ambacho kinaitwa kitengo cha kuratibu utafutaji na uokoaji. Kwa hiyo kitengo hicho kina wafanyakazi wake wanafanya kazi masaa 24, ambapo inapotokea dharura yoyote, mwananchi yoyote ama abiria yoyote ama mmiliki wa chombo yoyote yule anaweza kupiga simu na akaweza kusaidiwa kuokoa na TASAC ikaweza kuratibu na kuhakikisha kwamba swala hilo linafanyiwa kazi. Na wafanyakazi hao wanafanya masaa 24 kama nilivyowaambia. Kwa hiyo wakati wowote mtu anaweza akapiga simu na akasaidiwa. Tunatoa elimu kwa wavuvi hao kuhakikisha kwamba wana comply, kuhakikisha kwamba wanakuwa na hivyo vifaa ili kuweza kujikinga pale inapotokea tatizo. Kwa hiyo tunatoa elimu na tunaendelea kutoa elimu. Na pia ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Asante.
Anaitwa Victoria Mionga, ni afisa usafirishaji kwa njia ya maji ambaye anafanya kazi katika kurugenzi ya udhibiti wa huduma za bandari na usafiri wa majini. Katika moja ya jukumu kubwa la TASAC ambalo limepewa kisheria ni kuhakikisha kuwa kuna udhibiti bora katika huduma zinazotolewa za bandari pamoja na usafirishaji kwa njia ya maji. Jukumu hilo tunalifanya kwa mujibu wa kifungu cha 12 cha sheria ya wakala wa meli sura ya 415. Katika kutekeleza jukumu hilo, malengo makuu ya udhibiti kwanza kabisa ni kuchochea ushindani baina ya watoa huduma ili kuhakikisha kwamba wanatoa kazi huduma ambazo zenye tija na bora kwa wanaowahudumia. Lakini pia jukumu jingine ni kulinda maslahi ya wateja pamoja na wanaotoa huduma. Hiyo inatusaidia sana kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna migogoro, na pale inapotokea basi sisi ni mamlaka pia ambayo inashughulika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba migogoro hiyo inayojitokeza inatatuliwa na kupatiwa ufumbuzi. Lakini jukumu jingine ambalo lipo ni kulinda maslahi ya watoa huduma, kuhakikisha kwamba huduma wanazotoa zinakidhi vigezo na masharti ambayo yamewekwa na shirika. Katika kutekeleza jukumu hilo tuna maeneo mawili ambayo yamegawanyika katika maeneo mawili, ambayo kwanza ni katika udhibiti wa huduma za bandari na usafiri kwa njia ya maji.